Tulijaribu kupiga hesabu maeneo yote kwa ka research kadogo ambacho sio rasmi sana, tulipata tunaweza kukusanya takriban bilioni 56 kwa mwaka. Bilioni 56 kwa mwaka, unajua ni kodi ya kiasi gani ya serikali, unafahamu ni hela ngapi kwa wasanii. Na uzuri wa royalties ni kwamba hata wasanii kama wameacha kufanya mziki, familia zao zinaweza kufaidika hata kama wao hawapo duniani. Leo hii familia ya mzee wangu Waziri Ali, familia ya Remmy Ongala, Marijani Rajab zingekuwa zinalipwa kwa pesa hizi. Lakini baadaye unapata malalamiko, kuna mtu royalties amepata 50,000 kwa sababu tu COSOTA wameshindwa kufanya kazi yao. Mheshimiwa Spika, hii sio mramli, hizi ni hesabu na hiki kitu kiko wazi kabisa kwa mujibu wa sheria, hatuhitaji kupita kokote ili kukifanya kitokee. Hilo ni moja. Tarehe 31 mwezi uliopita, Mheshimiwa Rais alihudhuria concert ya hip hop pale Dar es Salaam. Na moja ya vitu alivyosema ni kuhusiana na umuhimu wa kuanza kukusanya blank tape levy. Na alisema hii kwa nia njema kabisa. Blank tape levy, Mheshimiwa Spika, ni ile tozo ambayo inatakiwa kuchajiwa kwenye vifaa vyote ambavyo vinaweza kubeba kazi za sanaa kama flash disk, memory cards na CDs wakati vinaingia tu, tukichukulia kwamba asilimia 90 ya vifaa hivi vinakwenda kutumika kuhamisha shughuli za sanaa. Kwa hivyo hatuna teknolojia, hatuna human resources ya kutosha ya kuanza kupita sehemu moja moja kuhakikisha kila ambaye anahamisha mziki, anahamisha shughuli ya sanaa tunamchaji. Kwa hiyo namna pekee ambayo tunaweza kufanya ni wakati vifaa vile vinapoingizwa kwenye nchi hii tunaongeza katozo kidogo ili wasanii wa nchi hii nao wakafaidike kwa kazi zile zinazokwenda kuhamishwa. Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja nimalize.
Sekunde 30.
Nakushukuru. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameliweka wazi hili pamoja na ile kazi ya COSOTA ambayo tunamuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri akahakikishe inafanyika ya makusanyo, lakini kwenye blank tape levy kwa sababu maelekezo ya Rais ni maagizo tayari imeshakuwa sheria. Nategemea hili kuliona linaanza as soon as mwezi wa 7, na ndugu yangu Mchengerwa, usipolifanya hili tunarudi kukusemea kwa Mheshimiwa Rais kwamba umepuuza maelekezo yake. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine nitauweka kwenye maandishi kwa sababu nina mengi ya kusema na muda haunitoshi. Nakushukuru sana, asante.